Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative, sehemu ambapo utajifundisha masuala mbalimbali ya ubunifu. Katika video ya leo tutazungumzia ukweli mgumu. Kwa nini vijana wengi wanatamani kuwa wabunifu, kujifunza skills kama graphic design, video editing, music production, photography na nyinginezo, lakini njiani huanguka na ndoto zao hubaki ndoto tu. Kama unahisi hii ni hadithi yako pia, endelea kuangalia hadi mwisho. Haya ni mambo ambayo yanawafanya washindwe kuendeleza ndoto zao. Jambo la kwanza, wanaanza kwa motisha na sio mpango wao. Wengi huanza kujifunza skill kwa sababu wamemuona mtu mwingine kafanikiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, unamkuta mtu kwenye TikTok, Instagram au YouTube, wanakuwa na wanapendezwa na matokeo yake au maendeleo yake, hawaangalii safari yake alivyoanza. Wanakosa kitu kimoja muhimu, ni kupanga. Bila ratiba, bila lengo, bila kujua wanataka kufikia nini, na hupelekea kuchoka mapema. Motisha huisha, lakini nidhamu ndiyo huweka mtu asonge mbele. Jambo la pili, muda mwingi unapotea kwenye simu. Vijana wengi wanapenda kujifunza, lakini muda wao mwingi unaenda kwenye mitandao ya kijamii. Unamkuta kijana anakesha Instagram, TikTok, YouTube, lakini hakuna muda ambao atakaa kuangalia tutorial za kujifundisha au kufanya mazoezi. Skill hujengwa kwa vitendo na sio kuangalia tu watu ambao wamefanikiwa. Jambo la tatu, hofu ya kuanza na kushindwa. Wengine hushindwa kuanza kwa sababu wanaogopa kushindwa. Wanauliza, nitaweza kweli? Au nikianza tu watu watasemaje? Matokeo yake wanachelewa, wanahairisha hadi wanakata tamaa. Kumbuka, huwezi kufanikiwa bila kufanya makosa, na waliofanikiwa kwenye ubunifu walishindwa zaidi ya mara 100 kabla kufika walipo. Jambo la nne, kukosa vifaa au rasilimali. Hii ni changamoto halisi. Wapo wengine hawana laptopu, simu nzuri au pesa ya kununulia kozi. Hii ni kweli, lakini sio sababu ya kusimamisha ndoto. Kuna njia mbadala unaweza ukatumia. Zipo apps za bure kama vile CapCut, Canva, VN Editor. Zipo kozi za bure online kama tunavyoelewa, kuna jukwaa lipo la bure YouTube, unaweza ukaangalia kozi mbalimbali kujifundisha. Vile vile unaweza kutafuta vijana wenzako ambao wamefanikiwa na ukafanya nao ushirikiano. Ubunifu hauanzi kwenye kifaa, unaanza kichwani. Jambo la tano, kukata tamaa haraka. Creative skill yoyote inachukua muda. Wiki ya kwanza unaona kama huelewi, unachukua mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, bado kazi zako hazivutii, na hapo ndipo wengi huacha. Lakini ukweli ni huu, huwezi kuona matokeo kwa mwezi mmoja. Ubunifu ni kama kupanda mbegu, leo unapanda, kesho unapalilia, miezi kadhaa baadaye ndipo unavuna. Jambo la sita na la mwisho, suluhisho na vipi utasimama imara. Moja, tengeneza ratiba ya kujifunza hata dakika 30 kwa siku. Pili, anza na kile ulicho nacho, usisubiri kuwa na vifaa vya kisasa. Tatu, tafuta marafiki au vikundi ambavyo vitaweza kukupushi ndoto yako. Nne, jifunze kwa kufanya, si kusubiri kuelewa kila kitu kwanza. Tano na mwisho, kubali kuwa mwanzo ni mgumu, lakini ni sehemu ya safari yako. Kama unataka kufika mbali, chukua hatua. Hata ambaye unamuona amefanikiwa, basi alianza chini mpaka kufanikiwa kwake. Asante kwa kuangalia hadi mwisho. Ikiwa unajiona kama kijana mwenye ndoto ya kuwa mbunifu lakini hujui pa kuanzia, video hii ni kwa ajili yako. Usikate tamaa, ndoto yako bado ina nafasi ya kutimia. Usisahau kusubscribe. Tutaonana kwenye video ijayo. Endelea kuwa mbunifu.